Upako.
Your song alone can open a way for you.
Wimbo wako peke yake unaweza ukafungua milango kwa ajili yako.
Your song alone can heal the sick.
Wimbo wako peke yake unaweza ukaponya wagonjwa.
I remember this man called David.
Ninakumbuka mtu huyu anaitwa Daudi.
After the anointing,
Baada ya kutiwa mafuta, Biblia inasema
the Bible says, the Spirit of God departed from Saul,
Roho wa Mungu akaondoka ndani ya Sauli,
and the Spirit of God came upon David.
na Roho wa Mungu akakuja juu ya Daudi.
Now, because of the anointing,
Na sababu ya upako,
David finds himself in the palace.
Daudi akajipata katika hekalu.
I want to say this.
Nataka kusema hivi, upako utakupeleka mbali.
The anointing will take you far. I'm saying the anointing will take you far.
Ninasema upako utakupeleka mbali.
Some of you, you have never taken flights.
Wengine wenu hamjawahi panda ndege.
I came to say this.
Nimekuja kusema hivi, baada ya kutiwa mafuta,
After the anointing, you will not escort people in the airport.
hamtakuwa mnasindikisha watu kwenye katika uwanja wa ndege.
People will escort you.
Watu watawasindikisha, watawasindikisha.
You will be escorted. I'm saying you will be escorted.
Ninasema watawasindikisha, ninasema mtasindikishwa kwa sababu ya upako.
I'm saying you will be escorted. Because of the anointing, you will get to the nations.
Utaenda mataifa, mataifa yanawangojea.
Nations are waiting for you. I stand here to prophesy.
Ninasimama hapa kutangaza,
Before this year ends, we are going to the nations.
mnaenda kwa mataifa, mnaenda kwa mataifa.
We are going to the nations. I'm saying we are going to the nations.
Ninasema mnaenda kwa mataifa, mnaenda kwa mataifa.
We are going to the nations. Psalm chapter number 2, verse number 8.
Katika Zaburi mlango wa 2 mstari wa 8, Biblia inasema,
The Bible says, ask of me the nations, and I will give you as your inheritance.
niulizeni mataifa nami nitawapa. Niulizeni urithi wenu, uliza urithi wako.
As your inheritance. Because of the anointing, giants will be knocked.
Kwa sababu ya maupako, majitu yataangushwa.
Number three. Number three.
Kitu cha tatu, Daudi alisema, ndio
David said, yes, you have spoken about this man.
wewe umesema kuhusu mtu huyu, pia mimi niko na kitu cha kusema kwa ajili yangu.
I have something to speak about myself. You have said about Saul.
Umesema kuhusu Sauli,
You have said about Goliath.
umesema kuhusu Goliati,
Nobody has spoken about you.
hakuna yeyote ameongea kunihusu, lakini ni kwamba kuongea kwa ajili yangu.
I am here to speak on my behalf. I want to speak by myself.
Nataka kuongea mimi mwenyewe,
Even if you have seen nothing in me,
hata kama mnaniambia hivyo,
even if you're seeing nothing in me, I want to tell you something.
hata kama hamsemi chochote kunihusu, nataka kuambia kitu.
He tells Saul, I was caring for my father's flock.
Akaambia Sauli, nilikuwa ninatunza mifugo wa baba yangu, na simba akaja
The lion came. He took one of them.
akachukua moja.
David says, I followed the lion.
Simba
Nyinyi nitawachapa.
nikashika kidevu na nikatoa.
And I smote. Let me say this.
Wacha niseme hivi, hauwezi ukatoa, hauwezi ukatoa simba bila upako,
You cannot smite a lion without an anointing. You cannot smite a lion bare hands.
bila na mikono mitupu.
And the Bible says, not only that, the bear also came.
Na Biblia inasema si hiyo tu, dubu pia alikuja akachukua pia mfugo mmoja.
It took one of the flock. I did not leave it to God.
Sikuacha aende nayo, nilifuata.
I followed. So David was saying, I qualify.
Na Daudi alikuwa anasema, mimi nimehitimu, nimehitimu kwa hii, kwa hii.
I qualify for this. I qualify for this. I qualify.
Nimehitimu.
It is not easy to kill a lion.
Si rahisi kuua simba, lakini niliua.
I killed. Not easy to kill a bear,
Si rahisi kuua dubu, lakini niliua.
but I killed.
Kuna kitu nimekifanya.
If I did this,
Kama nilifanya hii,
look at this, friends.
hey, nataka niseme hivi, uko na ushuhuda, utasonga.
I want to say this. If you have a testimony, then you will conquer. If you have a testimony, you will conquer.
Ukiwa na ushuhuda utashinda.
For the Bible says, and they overcame him by the word of their testimony and the blood of the Lamb.
Na Biblia inasema, na walimshinda na neno la ushuhuda wao na damu ya mwanakondoo.
Hallelujah.
Amen.
Look at this.
Angalia hii.
And David said, I will go.
Na Daudi akasema, mtu wa Mungu, wakati unapoendelea,
When you persist, your enemies will see God in you.
adui zako wataona Mungu wako.
In God.
Lazima ukuwe mtu wa kumwamini Mungu.
Believe in a God who helps you.
Amini Mungu ambaye anakusaidia.
If he helped you yesterday, he is still the same God.
Kama alikusaidia jana, yeye atakusaidia leo.
If you never died last year, and what man schemed against you,
Kama hukukufa mwaka uliopita, na watu wengine walioongea kinyume chako, kama atakuokoa kutoka mikononi mwao, hata kile unachokumbana nacho leo,
if he delivered you from their hands, even what you're facing today, I remember what he did. I remember what he did.
ninakumbuka alichokifanya, kitu alichokifanya jana, kama alifanya kwangu jana, atafanya kwangu leo.
What he did yesterday. If he did it for me yesterday, he will do it for me today. If he did it last year, he will do it for me.
Kama alifanya mwaka uliopita, atafanya kwangu leo.
I don't need to bow.
Sihitaji kuinamia, sitaki kuwa kushushwa chini.
I don't need to be discouraged. I will trust in him.
Nitamtumainia, nitaweka tumaini langu ndani mwake.
I will put my trust in him. Hallelujah.
Amen.
Look at this phrase.
Angalia hii marafiki, kuna vitu vidogo lakini Mungu alifanya.
There are small things that God did. Let those things encourage you
Wacha vitu hivyo vikakutie moyo
for what you are facing today.
kwa ajili ya yale unayoyapitia leo.
I don't know what you're facing.
Sijui kile unachokipitia, lakini nataka kusema hivi, kama Mungu alikusaidia, kama Mungu alikukomboa,
But I want to say this. If God helped you, if God delivered you, if people schemed things against
kama watu walipanga vitu kinyume chako na Mungu akakusimamia, huyo Mungu tu.
and God defended you, the same same God, for the scripture says, he is the same yesterday, today and forever.
Kwa Biblia inasema yeye ndiye yule jana, leo na hata milele.
What he did yesterday, David knew that he has not changed.
Yale aliyofanya jana, Daudi alijua kwamba hajabadilika.
Shake your neighbor and tell him that he never changes.
Tingiza jirani yako, mwambie habadiliki kamwe.
Tell him he is unchangeable.
Mwambie habadiliki.
Tell him he's unchangeable.
Mwambie habadiliki.
Hallelujah.
Amen.
He is unchangeable.
Yeye habadiliki.
Friends, if God could have not been on our side,
Marafiki, Mungu kama angekuwa upande wetu, wengine wetu tungekuwa tumekufa, wengine tungekuwa tumezikwa, lakini kwa ajili ya Mungu,
some of us could be dead. Some of us could be buried. But because of Jehovah, we remember what he did.
kwa ajili ya yale kwa ajili ya yale aliyofanya, na tumetiwa nguvu kukumbana na hatima yetu, haijalishi ni ugumu kiasi gani, nitaitazama.
We remember what he did. And we are encouraged to face the future. No matter how difficult it is, I will face it. And the Bible says, David left
Na Biblia inasema Daudi akaondoka na akaenda.
and he went. When he went,
Alipokuwa ameenda,
the scripture says when Goliath saw him,
Biblia inasema Goliathi alipomuona
he ran towards him.
akakimbia akikuja kwa ajili kukutana.
First of all,